Bwana atukuzwe.
Amen.
Ningeomba tufungue katika Kumbukumbu ya Torati pale, ya kwamba Kumbukumbu ya Torati 30 pale kuanzia pale 19, na nami nitabakiwa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati pale ya kwamba pale 30:19, tusikie Musa alikuwa anaambiaje wana Israeli kuhusu mambo haya, kuwasawishi ya kwamba wachague uhai katika jina la Yesu. Na naamini kama nafika mahali pale tunaweza kusomewa tu, ili tuchukue dakika kidogo tu na tutabarikiwa na Bwana. Kumbukumbu ya Torati pale 30:19 inasemaje? Kwa yule anafika anaweza kusoma tu haraka haraka na tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu ya Torati 30:19 inasemaje?
Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mlango wa 19. Nazishututisha mbingu na nchi
Nazitutisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
kuwa nimekuwekea mbele zako uzima na mauti, Baraka na laana.
baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Basi chagua uzima ili uwe hai, Wewe na uzao wako. Bwana atukuzwe.
Amen.
Musa alikuwa anaambia Wanaisraeli ya kwamba nazirutisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa ya kwamba mmewekewa mbele yako uzima na mauti. Bwana inuliwe.
Amen.
Kuna mambo tunawekewa katika maisha haya, uzima na mauti, wapendwa. Bwana inuliwe. Na ndiye aliwaambia kwamba katika dunia hii tuko kuna mambo mawili tunawekewa. Bwana atukuzwe. Ya kwamba anasema ya kwamba tunawekewa uzima na mauti, baraka na laana. Hizo ndio vitu vilivyo katika dunia hii tunawekewa ya kwamba vitu hivi. Musa ananena ya kwamba basi ya kwamba chagua uzima ili ya kwamba uchague uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Chagua uzima ili uhai wewe na uzao wako. Tunaona watu wengi, Bwana inuliwe, waliochagua kuokoka mpaka uzao wao wanaelekeza katika njia za Bwana.
Amen.
Kuna wale hawakuchagua kwamba uzima. Bwana inuliwe. Ukiangalia uzao wao, baadhi yao isipokuwa wale waliokombolewa, basi wanakwenda njia za mauti. Na ndio tunaamua tuambie ya kwamba basi chagua uzima ili uwe uhai wewe na uzao wako. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana tunawekewa mambo manne ama mawili. Bwana atukuzwe, ya kwamba tunawekewa uzima na mauti, baraka na laana. Uchagua wakati uko hai. Bwana inuliwe. Hata wakati wazazi wako ya kwamba waliokuzaa, unaweza chukua baraka kwao na unaweza chukua laana kwao, inalingana ya kwamba mnapelekana aje nao. Hivyo hata hivyo Baba wetu aliye mbinguni anatuwekea mambo haya ili tuchague, ungali tuko hai, tuchague. Kuna njia ya mauti na kuna njia ya uzima, na njia hizi zote, kwa njia ya uzima inapeleka watu katika uzima wa milele, na njia ya mauti inapeleka katika njia ya mauti. Ni uchague wakati uko hai. Bwana atukuzwe. Wakati uko hai, wapendwa, ni vizuri kuchagua, maana Musa anatuambia kwamba uchague ya kwamba baraka na uzima. Bwana inuliwe.
Amen.
Sema bali ugeuke uchague uzima ili uwe uhai wewe na uzao wako. Bwana atukuzwe.
Amen.
Inazidi kusemaje pale kitabu cha Yohana Mtakatifu? Si Yesu alikuwa ananenaje? Yesu ya kwamba Yohana Mtakatifu pale 8 kuanzia mlango wa 24, ili tusikie kwamba neno la Bwana linatuambiaje. Nami niko pale kitabu cha Yohana 8 ya mlango wa 24 unasemaje?
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
Yesu anawaambia, kwa hiyo nawaambieni ya kwamba
mtakufa katika dhambi zenu,
mtakufa katika dhambi zenu,
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
kwa kuwa msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
mtakufa katika dhambi zenu.
Mtakufa katika dhambi zenu. Bwana atukuzwe. Yesu anawanenea kupitia mtumishi wake Yohana. Kwa hiyo na kwamba anawaambia ya kwamba watakufa katika dhambi zao wasiposadiki ya kuwa yeye ndiye. Bwana nuru, watakufa katika dhambi Mtakufa katika dhambi zenu. Bwana atukuzwe. Msiposadiki neno la Bwana, usipotenda kulingana na neno la Bwana na ukatenda maasi, Bwana inuliwe. Na ndiye ananena mambo haya, Bwana inuliwe, ya kwamba kwa hiyo na kwamba anawaambia ya kwamba mtakuwa katika dhambi zenu kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, msiposadiki neno la Bwana, yeye neno la Bwana ndiye anasema ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu. Wapendwa, angalia siku ya leo, dhambi ndio zinaua watu. Bwana inuliwe. Watu wanauana sababu ya mali, wanauana sababu ya usherati na maovu mengine. Na ndio Yesu ananena mambo haya, msiposadiki neno la Bwana na kuelewa Bwana ndiye aliyomtuma Kristo, mkafuate njia na nyayo zake, anasema mtakufa sababu ya dhambi zenu. Wapendwa, nakuja kuambia siku ya leo, tusikubali kufa sababu ya dhambi zetu, mauti haya na mauti yale mengine. Na Mungu asemaga ya kwamba wale watashinda mauti haya, hata yale mengine watayashinda. Je, tutayashindaje? Tutayashinda kama tutatembea njia za Bwana, tutayashinda kama tutahubiri wokovu, tutayashinda kama matendo yetu yatakuwa na mpendeza Bwana, kama tutashinda na kupigana vita za dunia hii. Bwana inuliwe. Tutashinda mauti haya na mauti yale mengine. Hatutakufa sababu ya dhambi zetu, tutakufa kwa sababu ya wakati wa Bwana, kwa mauti hii ya mwili ama ya kulala. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na ndio Mungu atuambia kwamba Yesu akamwambia mambo haya, msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Usiposadiki neno la Bwana na kutenda kulingana na mapenzi ya Bwana, Bwana inuliwe. Tunasikia Musa anatuambia kwamba Bwana kuna mambo anaweka pale ya kwamba kuna baraka na kuna laana, kuna uzima na kuna mauti. Basi chagua wakati uko hai, maana Mungu anatupia kila mmoja wetu maisha yake. Maisha yangu, hata nipende mke wangu, moyo wangu siwezi kumpa. Ama mimi nikipumzika hawezi kunipa uhai wake nikao hai, hata akipenda aje. Kila mtu ana uhai wake. Pigania uhai wako, pigania uzima wa milele. Bwana inuliwe. Wakati uko hai, tusikubali wapendwa tuangamie katika dhambi. Wacha tuishi. Bwana inuliwe, tukimtukuza Bwana. Wacha tuishi tukitenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tuende kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi pale. Kitabu cha Warumi pale 8:13, ili tusikie neno la Mungu linasemaje. Kitabu cha Warumi pale 8:13 ili tuweze kusikia inasemaje. Kitabu cha Warumi 8:13, tusikie mtumishi wa Mungu Paulo anasemaje.
Kwa maana kama tukiishi kwa kutafuta mambo ya mwili,
Sikiza, kwa maana kama tukiishi kwa kutafuta mambo ya mwili,
mwataka kufa.
Mwataka kufa.
Bali kama mkiafisha matendo ya mwili
Bali kama mkiaficha matendo ya mwili kwa roho Mtaishi.
kwa roho, mtaishi.
Bwana inuliwe. Paulo anawaambia Warumi, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tunajua matendo ya mwili kila mmoja wetu. Bwana inuliwe. Ni mengi matendo ya mwili. Bwana atukuzwe. Na naamini tunaielewa matendo ya mwili. Na ndio Mungu asema ya kwamba Paulo anawaambia, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama tukiyaficha matendo ya mwili kwa roho tutaishi. Bwana atukuzwe. Wapendwa, tusikubali kuongozwa. Wacha Roho wa Bwana aliyo ndani ya mili zetu atuongoze. Bwana atukuzwe. Lakini usikubali mwili tuongoze. Maana ya kwamba mtumishi wa Mungu asema ya kwamba Bwana inuliwe, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Wapendwa, najua mwili ni usherati, uchawi, ugomvi, hasira. Bwana atukuzwe. Unajua hasira inaitishaga damu. Wapendwa, hiyo ni matendo ya mwili. Bwana inuliwe. Masengenyo ni matendo ya mwili. Ulevi ni matendo ya mwili. Chuki na wivu ni matendo ya mwili. Ya mwisho yanafanyaga mtu akufe.
Bwana inuliwe. Lakini tukiishi kufuata matendo ya Roho, matendo ya Roho ni upendo, matendo ya Roho ni amani, matendo ya Roho ni kujua wewe ni ndugu yangu, Bwana inuliwe, wewe ni dada yangu, wewe ni mama yangu. Wakati unasikia mwingine amepata matatizo, matendo ya Roho ni kumhurumia na kumfariji mtu ule, kama vile ya kwamba asubuhi tulinenea siku ya leo ya kwamba Yesu aliwacha kondoo 99 akaenda kutafuta moja, sababu alikuwa na roho ya Bwana, hakuacha ishie ikuliwe kule jangwani. Wapendwa, nikuja kuambia siku ya leo, matendo ya Roho ni matendo ya huruma, si matendo ya mwili ni ya kusikia mwingine mambo yake yanaenda vibaya, mtu anafurahia. Hiyo ni matendo ya mwili, na ni matendo ya kwamba ya mtu anataka kukufa katika mwili huu na mwili mwingine wa kiroho. Si Bwana tusaidie tusifuate matendo ya kimwili. Na ndio Paulo anawaambia Warumi, na aliwaambia Wagalatia, na akawaambia Waefeso, na akawaambia Waebrania, na akawaambia Wakorintho, akawazungumzia mambo haya, akawaambia ya kwamba kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama tukiyaficha matendo ya mwili kwa Roho tutaishi. Bwana inuliwe, tutaishi wapendwa. Bwana inuliwe. Kama ya kwamba tutaficha matendo ya mwili kwa Roho, Roho wa Bwana ndiye atakayetuelekeza, Roho wa Bwana ndiye atakayetusaidia. Wapendwa, nikuja kuambia siku ya leo, si Bwana tusaidie, si Mungu tusaidie, Jehova, tuweze kutenda matendo ya kiroho lakini si ya kimwili. Wacha mwili huu, hata ukitamani mabaya, Roho wa Bwana ulio ndani yetu atuzuilie tusije ya kwamba tukafa. Maana naamua sema ya kwamba tukifuata matendo ya mwili twataka kukufa. Bwana tukuzwe. Twende pale chini, kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho pale 15, tusikie Paulo anasema hadi 56. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 56 unasemaje? Na ili tukaweza kusikia nguvu ya dhambi ni nini na nguvu ya neno ni nini. Bwana tukuzwe. Nami tuko mahali pale kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 pale 56 inasemaje?
Uchungu wa mauti ni dhambi,
Uchungu wa mauti ni dhambi,
na nguvu za dhambi ni torati.
Na nguvu za dhambi ni torati. Bwana inuliwe. Ya kwamba uchungu wa dhambi ni ya kwamba uchungu wa mauti ni dhambi.